Kaka, kwa majina ni nani na unatokea kipande kipi hapa Dar es Salaam?
Fresh kabisa. Kwa majina naitwa George Blake, natokea mtaa wa Toa Ngoma, Kongowe.
Kongowe mpaka kwa Mkapa kuja kutazama timu yako leo ikicheza na Al Hilal. Kitu gani zaidi ambacho kinakuhamasisha kuja leo uwanjani ikiwa mashabiki wengine mechi kama hizi wanaziogopa? Yaani mtu anaogopa labda inawezekana akafungwa.
Cha msingi ni uhakika wa timu nilionayo kwa kikosi kilichopo, ndio maana kinatupa hamasa kubwa sana ya sisi kuwasili katika uwanja huu. Kwa hiyo tunaamini kikosi kiko bora sana, ndio maana hamasa ni kubwa kwa mashabiki.
Okay. Na timu mpaka sasa hivi tunaona maendeleo yake ni mazuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia imekuwa rekodi yake kufika hatua makundi si nzuri hivyo kama labda klabu ya Simba na vitu kama hivyo. Kwa msimu huu kwa timu yako unavyoiona, mnaenda kuvuka hatua inayofuata? Maana Al Hilal nao sio timu ya kawaida na sio timu ndogo. Tumeona mara kadhaa amekuwa akificha hata mechi zao kuonyeshwa kwa ajili ya kumficha Nabi kuweza kuwakabili.
Cha msingi ni kikosi, kuangalia kikosi na tusifate sana rekodi. Ukiangalia rekodi kwa Yanga sasa, yaani kiwastani sio nzuri kivile kwa matokeo ya klabu bingwa, lakini kwa msimu huu Yanga ilivyojipanga iko serious kabisa.
Leo unaenda kushinda goli ngapi uhakika wako kabisa? Sababu unasema kikosi kizuri msimu huu mnaenda kushinda.
Yaani cha msingi hauwezi kutabiri ya kwamba unaweza kushinda magoli mangapi. Kwenye mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda au kudraw. Hasa sisi uhakika, kuna uhakika wa kushinda tunao, japokuwa huwezi kujua kwamba utashinda ngapi au idadi ngapi ya magoli, ila ushindi lazima utakuwepo.
Na mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama sasa hivi una kipi cha kuwaambia?
Cha kuambia ni kuingia tu uwanjani, kujaza uwanja, shangwe la kufa mtu, imradi tu tuwapa hamasa wachezaji ili tuweze kutoka na ushindi mzuri.
Unadhani leo ni mchezaji gani pale unategemea kumuona performance yake? Wewe binafsi unataka kuona performance yake, yani akionyesha mwanzo mwisho au kwa uwezo wake wote 100%?
Hakuna mchezaji mmoja mmoja, kwa wachezaji wote nawaamini. Yaani wote, mradi tu cha msingi matokeo.
Kuna mashabiki wa Yanga tukiwaambia wengine wapange kikosi chao, unakuta wanapanga kikosi safu ya beki pale wanamwacha Mwamnyeto. Wewe bado una imani na Mwamnyeto
Mwamnyeto daima naye sana tu.
kwenye mechi kama hizi?
Kweli kabisa yani. Unajua mchezaji akiwa ameshatumika, Mwamnyeto ametumika kwenye mechi nyingi sana. Hasa mtu kuteleza mechi moja au mbili sio sababu ya kutokumweka kwenye kikosi. Unaweza kushangaa leo akapangwa ndo akaonyesha performance nzuri kuliko wote.
Sasa asante sana kwa maoni yako.
Poa poa, haina shida.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.